Shauku
salama aniongoza hata kule
nyumbani.
Yesu
wa rehema daima, wema wako unifunge zaidi kwako Bwana. Nisivutwe tena
kukuacha emponya, nitwalie
moyo
wangu uwe wako kamili.
Usimita ngongojea tafadhali. Karibu sana.
Aya, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Salimie mwenzako kwa niaba yangu, mwambie karibu kwa ibada.
Karibuni kwa ibada.
Mwambie karibu kwa mapambano. Mapambano yanaendelea, inaitwa The Great Controversy. Nichukue nafasi hii kushukuru Mungu kwa kutujalia neema ya kufika baada ya kuwa ni wenye kuzunguka kwa muda mrefu. Mungu ni mwema. Mungu ni mwema na siku zote. Tunaishi kipindi ambacho kuna mambo mengi ambayo yanatendeka. Kwa hivyo inatupasa kumshukuru Mungu kwa kila jambo, especially tukiona ya kwamba tuko hai. Mungu ametulinda wiki nzima. Ama anapotupatia nafasi ya kuwa hai, tunafaa kumshukuru Mungu. Maana si wote ambao wanakuwa hai, si jambo la kawaida. Tumekuwa na watumishi katika maeneo mbalimbali, na ni vizuri tuweze kupeana salamu zitokazo kwa watumishi wa Mungu wakiwa maeneo ya Kisii na wengine wakiwa maeneo mbalimbali kule Mahemahio, kule Flyover kuna mkutano ambao unaendelea vile vile, na wengine wako kule Jacaranda. Nafikiri hizo salamu mtazipokea kwa ujumla. Niseme ya kwamba ni muda mrefu tangu niweze kusimama hapa. Kwanza niseme ya kwamba sio kwa ubaya, kwa sababu kuna mambo mengi tu ambayo yanashughulikiwa na tumekuwa tukiweka mikakati mbalimbali. Mtumishi ameweza kutangaza ya kwamba Mungu alitusaidia tukaweza kupata cheti cha kutuidhinisha rasmi kama kikundi ambacho kinatambulikana kwa shughuli ambazo tutakuwa tunazifanya. Unajua ninajaribu kutulia kwa sababu najaribu kuangalia nitachukulia wapi. Mtumishi umeweka net gani? Sawa sawa, asante. Hiyo ndio ilikuwa inanipatia matatizo. Haya, nafikiri sasa niko sawa. Ni shukuru Mungu pia kwa sababu ya Elda Kibaso na familia yao. Ni muda mrefu hatujaonana. Bwana ni mwema. Nafikiri Mungu amewalinda vile ambavyo na sisi ametulinda. Amina. Pamoja na wageni ambao wamejiunga nasi katika kanisa letu la Kitengela, jisikieni mko huru miguuni pa Yesu. Nisije nikasema mambo mengi nikose kuingia kwenye mada ambayo niliyo nayo. Kila kuchao kuna masuala mbalimbali katika mitandao, kuna hoja mbalimbali. Sisi ni wana matengenezo, si ni kweli? Lakini kuna yale ambayo inatupasa tukabiliane nayo. Tunafaa tukabiliane nayo, hatufai kurudi nyuma katika mada yoyote ile. Na kuna wale ambao walitutangulia ambao walikuwa wanakabiliana wakalala usingizi. Mungu anawaingiza wengine waendelee kufanya nini? Kukabiliana na katika mapambano.
Na mapambano haya sio ya watu wanyonge. Shetani atakutandika. Nimeona hawa vijana wanaingia viwanjani, utatandikwa na shetani. Kwa hiyo usiingie tu, maana wengine wanaingia. Unafaa kufanyeje? Kujiandaa. Sema mimi naingia viwanjani, nimeamua. Ndio kitandiko useme ah, hii mambo sikuwa najua itakuwa hivi eh? Wengine wanarudi nyuma wanasema hii mambo ni kali. Kwa hiyo mapambano yanaendelea na yataendelea mpaka mwisho, hakuna kurudi nyuma. Leo nataka tuangalie andiko moja katika Biblia. Kuna dhana ambayo ipo miongoni mwa wahubiri wa leo, dhana ambayo ni potovu ya kumwondoa baba na mwana, ya kuonyesha kwamba baba ndiye mwana. Si kama umeona dhana kama hiyo. Bwana, nikiingia hapa ndio buffering inakuwa mingi. Maana hii subject iko na uzito sana. Mara nyingi huwa ninataka tumuombe Mungu. Kama tunaweza tumia ya huyu ili tukate tuanze tena. Nataka kuwa na uhakika ndio nikianza nisije nikaanza tena ukakata. Wacha niweke hii chini kwanza. Ndio tunawadhamini sana wale wako kwa mitandao. Kwa hivyo hamuyuko nyinyi peke yenu, sababu najaribu kusimama tu ndio hayo matatizo yanaanza. Nyinyi mnaona aje? Asante, Bwana atukuzwe. Wacha tuombe. Tunakushukuru Baba yetu muumba mbingu na ardhi, umetukutanisha na ndugu na dada katika imani baada ya muda mrefu, ili kwamba tena tuweze kuhimizana katika maneno yako. Tunanyenyekea miguuni pako Bwana, zungumza nasi. Wageni ambao umewaalika mwenyewe katika mkusanyiko wa leo wabarikiwe pamoja nasi. Wanaofuatilia kwenye mitandao pia wabarikiwe pamoja nasi. Neema yako itutoshe, kupitia jina la Yesu tumeomba. Amina. First John chapter 2 verse 22. Nitatangaza mada yangu baada ya kusoma maandiko mawili. Nimegundua ya kwamba kuna wengi wanafika katikati ya safari wanarudi nyuma kwa sababu nasema kuna mambo ambayo sikuwa nimeelewa, sasa nimeelewa vizuri. Kuna jamaa nimekutana naye anasema kuna mambo sikuwa nimeelewa lakini sasa nimeelewa vizuri, karibu nipotee. Nimeamua nirudi mahali ambapo nilitoka. Kuna watu wengi wako na dhana ile. Na unapofuatilia kwenye mitandao unakuta ya kwamba baadhi ya wahubiri mashupavu, na mimi napenda kumzungumzia Mwalimu Daniel Mwakemwa. Kuna masuala ambayo yanayazungumzia yanakaa kana kwamba yanavutia watu, lakini ukisikiza hoja zake vizuri unakuta ya kwamba hoja zake kwanza zinagongana. Ukisoma Yohana wa kwanza 2:22, Biblia inasemaje? Zoom out. Twende.
Nani aliye
Ngoja usisome, leteni mic. Leta mic. Mbona hatuelewani kwa hii mkutano? Collins alienda wapi? Yohana wa kwanza, 1 John chapter 2 verse 22 inasemaje?
Inasema, ni nani aliye mwongo?
Ni nani aliye mwongo?
Ila yeye akanaye ya kuwa Yesu ni Kristo. Huyo ndiye mpinga Kristo.
Huyo ndiye mpinga Kristo.
Yeye amkanaye Baba na Mwana.
Umefika hiyo point? Yeye amkanaye
Baba na Mwana.
Sasa anamkana kivipi? Njia ya kwanza ya kukana Baba na Mwana ni ipi? Ni ya kusema ya kwamba Mungu ni mmoja na huyo Mungu mmoja ni Yesu. Yaani hakuna Baba na hakuna Mwana. Unaona? Kwa hivyo yule ambaye alishuka duniani ndiye Mungu mkuu ambaye ni mmoja na ni Yesu. Na wanapiga hatua kusema ya kwamba jina Yesu ndiyo jina la Baba, Mwana na Roho combined. Wote watatu wanaitwaje? Wanaitwa Yesu, na wanatoa ushahidi. Mfano, Anaenda Mathayo 28:19. Sikilizeni watu wa Mungu. The title of my presentation, mada yangu kuu, kichwa chake ni hiki Ni nani ndiye Mungu mkuu na mwokozi wetu? Katika Tito 2:13. Hiyo ndiyo mada. Kwa pamoja eh? Are we together?
Together.
Amina.
Amen.
Matthew 28 verse 19.
Inasema, basi enendeni mkafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba, na Mwana, na Roho Mtakatifu.
Ndio. ndio, ndio, Subiri. Yesu akasema baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Ghost. Sasa anajenga mada. Mtu anaweza kujenga mada anasema ni wapi mitume walibatiza kwa jina la Baba, Mwana na maana ukienda Matendo ya Mitume yote tunakuta mitume wanasema wakabatiza kwa jina la Sasa mtu anajenga hoja anasema kumbe jina la Yesu ndio la Baba, Mwana na Roho. Umeona hiyo vile inakuja? Inakaa convincing eh? It is quite convincing. Mtu anaweza kujenga hoja kwa haraka. Anasema kumbe Yesu ndio jina la Baba, Mwana na Roho kwa kulinganisha hayo maandiko mangapi? Wewe unaonaje? Unaona mitume wote walibatiza kwa jina la Yesu. Maana yake walielewa Baba, Mwana na Roho ndio nani? Ndio Yesu. Kulingana na wahubiri ambao wanafundisha jambo hilo, wanakataa Baba na Mwana. Hiyo ndio njia ya kwanza ya kukana Baba na Mwana kwa kufanya wrong biblical interpretations. Lakini swali linakuja. Hilo andiko la Mathayo 28 linaanza mstari wake na 18. Alianzia aya 19, si ndio?
Naam.
Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Najua hata sijaanza mada yangu, wewe nisikilize. Soma verse 18.
Verse 18 inasema,
Matthew 28 verse 18.
Yesu akaja kwa akasema nao, akawaambia nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Basi
enendeni mkafanye mataifa yote kuwa wanafunzi.
Kanyaga breki. Yesu anawaambia enendeni mkawafanye mataifa yote Ngoja niwaulize swali.
kuwa wanafunzi.
Hiyo mamlaka aliyopewa Yesu, wanafaa kwenda kuwafanya mataifa yote
kuwa wanafunzi?
Ngoja usisome. Katika harakati za kuwafanya mataifa kuwa wanafunzi, hebu nitajie kitu kimoja ambacho watafanya. Watafundisha. Ya pili, Bwana mzungumzi. Katika harakati zao kwenda kuwafanya mataifa kuwa wanafunzi, ni mambo yapi watafanya ndio wawabatize? Ya kwanza watafundisha, ya pili watawahubiria. Kuna kitu kingine? Na wataamini. Lakini kwanza watafundisha na watawahubiria. Inamaanisha Yesu alipowatuma wanafunzi wake kwa mamlaka yake, aliwafundisha, aliwatuma wakafanyeje? Wakafundishe, wakahubiri. Kwa kuna kitu kingine ambacho tena mmoja wenu anafaa kunieleza. Ni kitu gani walikuwa wafanye tena? Walikuwa waache tu watu ama waendelee kuwafundisha?
Wabatizo.
Ubatizo itakuja. Kuna kitu wanafanya wanafunzi na watu. Kwani nini walikuwa wanafanya? Walikuwa wanakusanya watu pamoja, wanakusanyika, si ndio? Ili waendelee kuwafundisha. Kwa hivyo wanafunzi walikusanyika na watu, walifundisha na wakahubiri. Ukweli uongo?
Kweli.
Na wakabatiza. Hayo ni mambo mangapi? Walikusanyika na watu, walifundisha watu, walihubiria watu, waliwabatiza watu, si ndio?
Naam.
Kwa mamlaka ya nani?
Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asante. Kama umeelewa hiyo, asante. Bwana akubariki sana. Mimi sitaingia kwa hiyo mada. Ndio naona Mafarisayo wanauliza, hatukuwakataza msifundishe watu kwa jina hili. Si ndio alikuwa anawauliza? Inamaanisha wanafunzi walifundisha watu kwa jina la Walikusanyika kwa jina la Walihubiri kwa jina la Walibatiza kwa jina la Haya.
Yesu. Kwa jina la Yesu. Yesu. Yesu.
Sijui kama unanielewa mpaka hapo, usipotee. Je, kuna andiko lolote katika Biblia linaonyesha mitume walifundisha kwa jina la Yesu? Lipo? Lipo. Kando na kubatiza.
Lipo. Matendo ya Mitume sura yake ni ya 4. Unajua nimegundua kwamba haya mambo lazima turudie rudie. Si kila mtu anakamata mara moja, si ndio? Niko na dakika 3, nikishatoka hapo niingie kwenye mada yangu. Amina. Kuna sababu narudia, kwa sababu kuna watu wako na dhana mbaya. Sema hapana, nyinyi mnabatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho. Yeye kwa mawazo yake jina ni kama Kamau, si ndio? Kwa mawazo yake. Kwa mawazo yake. Haya. Kitabu cha Matendo ya Mitume ngapi? 4. Ngapi?
12.
12, soma.
Inasema Matendo ya Mitume 4:12.
Mimi sitaki hiyo. Mafarisayo waliwaita mitume wakauliza, hatukuwakataza. Hatukuwakataza kufundisha. Matendo ya Mitume nasoma sura yake ni ya 4, aya yake ni ya 18. Inasemaje?
Inasema Wakawaita
verse 18. mitume,
wakawaamuru wasiseme.
Hawa ni Mafarisayo, wakawaamuru mitume wasiseme
kabisa wala kufundisha kwa jina la Yesu.
Kumbe mitume walifundisha Mitume walibatiza Mitume walikusanyika Si Yesu anasema popote wawili au watatu wamekusanyika?
kwa jina la Yesu. kwa jina la Yesu. kwa jina la Yesu.
Si umalize hata hiyo ni rahisi. Popote wawili watatu wamekusanyika,
mimi na
mbona unaruka kwa katikati na kile nataka uniambie? Popote wawili watatu wameunganika Bas, kwa hiyo hata hapa kanisani tumeunganika Aje.
kwa jina langu. kwa jina la Yesu.
Tumeungana kwa jina la Yesu hapa, tumekusanyika kwa jina la Yesu. Amina, Bwana awabariki sana. Yaani tumekusanyika kwa mamlaka ya Yesu, maana yake jina ni mamlaka. Kuna yule ambaye ametutuma akatuambia tufundishe watu, ndio unaona tumekusanyika watu leo na tumekusanyika leo kwa jina la Yesu. Amina. Hata kama hakuna mtu miongoni mwetu hapa ambaye tangu asubuhi mpaka sasa hatujamsikia akisema Yesu, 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 Yesu. Hatujasikia, lakini hata hivyo tumekusanyika kwa jina la Na mimi nimesimama hapa ninafundisha, ninawafundisheni kwa jina la nani?
Yesu.
Nataka nipige hatua. Kwa hivyo jina pale, hata kusoma original Greek, maana yake ni character. In the character, in the spirit of. They baptized, they congregated in the spirit and character of Christ. In the character, in the spirit, name, maana yake character. Ndio naona Yesu anasema nimekuja kwa jina la Baba yangu. Wewe amekuja kwa jina la baba yake. Yaani amekuja kufunua tabia ya baba yake na hamjamtambua. Character, tabia. Nataka nipige hatua niingie kwenye somo. Kuna jamaa nilimuuliza baada ya kusoma Wakolosai 3:16, niingie kwenye Tito. Wakolosai 3:16 ama 17 ndio nzuri. Colossians chapter 3 verse 17. Soma.
Colossians 3:17. Na kila mfanyalo,
hawa ni mitume,
kwa neno,
na kila mfanyalo Ngoja, neno ni nini?
kwa neno.
Si ni maneno wanayozungumza?
Naam.
Kwa hivyo mitume wanapozungumza, si ndio?
Naam.
Wanapozungumza na majirani, wanapozungumza na watu wa kawaida, kila mfanyalo kwa neno kwa tendo mnalofanya.
au kwa tendo,
Wewe ni mwalimu, si ndio?
Naam.
Wewe ni mekaniki, unabomoa magari, si ndio?
Naam.
Wewe ni fundi wa kutengeneza viti kama mtumishi pale nyuma. Tengeneza viti mzuri sana, na mtumishi mwingine hapa pia anashughulika na kazi ya kutengeneza viti. Kila mfanyalo kwa tendo, ukitengeneza viti vyako unapasua mbao, tendo, si ndio?
Naam.
Maliza.
Fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu.
Haya, wewe fundi unapotengeneza ile sofa set ulimaliza juzi. Tunafaa kutengeneza makabati kwa jina la Yesu, vitanda. Mbona tukienda kubatiza ndio tutaje hilo jina? Jina la Yesu. Haya, tengeneza kabati kwa jina la Yesu tuone. Naanza kukuangalia na meno hii.
Maana ametumia wrong interpretation, yeah? The name there simply means in the character, manifesting the character. Kama unauza kwa duka, hakikisha unauza kufunua tabia ya Yesu kwa jina lake. Unafunua tabia yake, watu waone Yesu katika kazi zako. Simple. Tuko pamoja? Haya, twende Tito sasa. Sijui kama mnanielewa. Ukifuata Mwakemwa kule Tanzania katika presentation zake, yeye kwa mawazo yake jina ni hiyo jina. Walibatiza kwa jina la Yesu. Yaani kwa mawazo yake jina la Yesu ni hiyo jina Yesu. Alafu anaunganisha na Mathayo 28:19, kumbe jina la Yesu ndio la Baba, Mwana na Roho. Kwa hivyo Baba anaitwa Yesu, Roho ni Yesu na Mwana ni Yesu. Unaonaje hiyo? Mwingine na anadhibitisha. Na andiko la Tito 2:13 limetumika vibaya. Na ndio sababu nimesema leo acha niliweke vizuri. Mko tayari?
Naam.
Hii ni part 1. Amina? Hakikisha mwenzako halali kando yako. Unajua wengine ni kama nawaimbia lullaby. Angalia mwenzako, mwambie wewe, amuka. Bwana umwambie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusaidie Tito 2:13.
Tito 2:13.
Tito 2:13.
Inasema tukilitazamia tumaini lenye baraka.
Wewe, na usiende mbio leo tunafanya kitu kinaitwa exegesis. Tunafanya kitu kinaitwa wewe. Yes? Yaani kwa lugha ya kawaida operation.
Naam.
Ya hiyo verse. Tukilitazamia tumaini lenye baraka.
Tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu.
Unaona ile andiko vile nimesema, hao ni watafsiri wa Kiswahili wanasema na mafunuo ya utukufu wa Ndio.
Kristo Yesu. Mungu mkuu.
Ndio.
Mungu mkuu.
Maliza.
Na mwokozi wetu.
Sasa hilo andiko kwa Kiswahili limesema tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa
Mungu mkuu.
Ai, si hata mukae na mimi tu mpaka hapo jameni. Na wewe ndio umesoma na tena unatoka nje ya mada.
Sijatoka.
Tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo
ya utukufu wa Kristo Yesu.
Kwa hivyo hilo andiko kwa Kiswahili limesema ni na mafunuo ya utukufu wa Kwa hivyo hilo andiko kwa Kiswahili mtafsiri alisema utukufu ni wa nani?
Kristo Yesu. Wa Yesu.
Anasoma Kiingereza. Hapa lazima tuelewane. Utukufu ni wa nani? Aya, soma usikie.
Inasema katika English, Looking for that blessed hope and the glorious appearing of the great God and our Savior Jesus Christ.
King James. Unaona? And the appearance of the glory of the great Sasa Kiingereza kinasema the glory ni ya nani?
God. Ni ya Mungu.
Hilo ni ya Mungu mkuu. Sasa wana utatu wanaposoma hilo andiko wanasema Mungu wetu mkuu ni Yesu Kristo.
Yesu Kristo.
Mimi nakwambia ile mapambano iko hii dunia, kama wewe ni mnyonge utakufa moyo. Na sio sisi tu, wale ambao wanaitwa biblical scholars wa Biblia, hilo andiko wamegongana wote. Kuna wale wanaunga mkono na kuna wale wanapinga. Na mimi ninaposoma maandishi ya the great scholars wa Biblia, wale ambao wanaitwa the Grecian scholars, wanaposoma hilo andiko, pengine nikupatie taarifa kidogo. Unajua ni vizuri tukue na background ya kuelewa andiko hili. Andiko kwanza kwa lugha ya Kigiriki, the Greek manuscripts hazikuwa na commas na hazikuwa na full stops, eh?
No.
Ni wale watafsiri wa Kiingereza waliona ni wapi wanafaa kuweka full stop kulingana na mawazo yao na yale ambayo tayari walikuwa nayo kwa Wakasema wacha tuweke koma hapa na tuweke hapa na tuweke hapa.
akili.
Nitakuonyesha. Kwa hivyo swali la kwanza kabla hatujakuja kwenye scholars na manuscripts tuweze kuelewa hili andiko, wewe unapoliangalia limetaja watu wawili ama mtu mmoja?
Watu wawili.
Sasa kuna jamaa mmoja aliitwa Granville Sharp. Nimesema nani?
Granville Sharp.
Huyo jamaa alikuwa ni Greek scholar. Alikuja na rule inaitwa Granville Sharp rule. Akasema hivi, katika maandishi ya Kigiriki unapoona majina mawili, nouns mbili zimetajwa kwa sentence na nyuma yao kuna the article the, alafu kuna kiunganishi and, kwa lugha ya Kigiriki inaitwa kai. Tunafaa kujua ya kwamba zile noun mbili zinaashiria mtu mmoja.
Wacha nirudie kwa lugha ambayo utaelewa. Huyo anaitwa Granville Sharp na ni scholar. Ametoa principles na rules ambazo zinatumika na ni mtu alibuni, si kwamba ni Mungu alileta. Wakaandika principles. Katika hilo andiko inasema the great God, si unaona kuna the
Naam.
and the Savior. Inasema wazee wanaojua kufundisha. Bwana akubariki sana. Kwa nakusikiza nikiwa pale nasema huyu jamaa vipi? Unajua kitambo nilimwacha akiwa amekaa pale, saa hizi nimesikia anafundisha. Kasema Mungu atukuzwe. Kwa hivyo next time nikirudi nataka kuona naye mwingine anafundisha, si ndio? Na mwingine. Si ndio kijana? Ama ni mzee sijui. Sina habari, tutajua baadaye. Ni kijana eh? Amina. Na nikirudi tena siku nyingine baada ya miezi kadhaa nikute na kanisa liko na watu wanaofundisha na wako na ukweli, si kufundisha tu. Tusimame katika nini?
Katika ukweli.
Katika ukweli. Sasa tuanze katika Biblia, ndio tukuje kwa mambo ya Kai na Greek. Maana Granville Sharp Rule imechanganya watu na iko bias. Kuna maandiko mengine hawezi kuyaweka vizuri katika hiyo rule. Mfano, tuangalie katika Biblia. Utukufu ni wa nani? Kwanza, the glory of the great God and Savior Jesus Christ. Kuna watu wanasoma hilo andiko mfululizo, wanaweka full stop mwisho wa sentence. The great God and Savior is who? Is Jesus according to them, eh? Haya, tujenge mada. Ukisoma ndani ya Biblia, tukisoma wapi?
Ndani ya Biblia.
Tunaanza katika kitabu cha Isaya. Isaya chapter 43 and verses number 3.
Isaiah 43 verse number 3.
Isaya 43 verse 3. Tuko sawa?
Naam.
Twende.
Inasema, maana mimi ni Bwana, Mungu wako, mtakatifu wa Israeli, Mwokozi wako.
Mimi ni Bwana Mungu wako, Ndio. Kamata point. Kwa hivyo Mungu wetu mtakatifu wa Israeli ndiyo nani?
Bwana.
Ndiyo ni Bwana, sawa?
Mwokozi wako.
Ndiyo Mwokozi. So the God of Israel is our Our Savior, ndiye Mwokozi wetu.
Savior.
Endelea.
Nimetoa Misri kwa ukombozi wako.
Na hiyo man vitu vipi? Ati nimetoa nini?
Nimetoa Kush, nimetoa Misri Kwa ukombozi wako.
kuwa ukombozi wako. Nimetoa Kushi na Seba
Nimetoa Kushi na Seba kwa ajili yako.
Kwa hivyo kulingana na hilo andiko, nani ndiye Mwokozi?
Mungu.
Mungu Bwana wetu, si ndio?
Naam.
Haya, najaribu kulinganisha tu maandiko kidogo tu. Isaya 45 verse 21.
Isaiah.
Kumbuka Tito anasema tukilitazamia tumaini la baraka na mafunuo ya utukufu. Kiswahili kasema utukufu wa Kristo Yesu, si ndio imesema?
Naam.
Lakini Kiingereza na original inasema utukufu wa Mungu mkuu na Mwokozi wetu, koma Kristo Yesu. Amen.
Amen.
Nataka usilale, kuna kitu nataka kukuletea kwa Tito 2:13 ambayo pengine hujawahi kuona. Just make sure you are sober. Amina.
Amen.
Tuko pamoja?
Tuko pamoja.
Isaya 45 verse 21 nasemaje?
Inasema hubirini, Toeni habari.
Hubirini. Ndio.
Naam. Na wafanye mashauri pamoja. Nani aliyeonyesha haya tangu zamani za kale?
Ndio.
Ni nani aliyehubiri hapo zamani?
Ehe.
Si mimi Bwana?
Ehe.
Wala hapana Mungu zaidi ya mimi.
Ndio.
Mungu mwenye haki, Mwokozi, hapana mwingine zaidi ya mimi.
Ehe. Ehe. Kwa hiyo Mungu mwenye haki ni nani?
Mwokozi.
Ndiye Mwokozi. Haya. Kwani Mungu anatuokoa kivipi? Mungu anatuokoa kivipi? Yeye ndiye Mwokozi. Nilikuwa najaribu kupitia maandiko ya Biblia nikakuja kugundua mambo mengi. Nilikuja kugundua kwamba huyu Mungu ambaye ni Mwokozi kuna vile ambavyo anatuokoa. Unajua katika Old Testament anaposema mimi ndimi Mwokozi, what is the reference point? Aliwaokoa wapi? Reference point, mahali anawaokoa ni wapi? Bwana asifiwe.
Amen.
Anawaokoa Misri.
Misri.
Usiogope, anawaokoa Misri. Sasa ikiwa Bwana Mungu wetu ndiye Mwokozi, swali linakuja, huyu Bwana Mungu wetu aliwaokoa kutoka Misri kwa njia gani? Kwa njia gani? Maana yeye ndiye Mwokozi.
Isaya 63 and verses number 8. Anzia 9. Mungu Mwokozi anatuokoa kwa njia gani? Hatujafika kwa Tito 2. Lakini huyu Mungu Mwokozi anatuokoa kwa njia gani? Aliwaokoa wana wa Israeli kwa njia gani? Tuko pamoja mpaka hapo?
Naam.
Soma Biblia.
Inasema
Isaya 63 verse 9 and 10.
Maana alisema
Uko verse 9?
Verse 8.
Nataka 9 na 10.
Verse 9 inasema katika mateso yao yote aliteswa,
Mungu aliteswa,
na malaika wa uso wake akawaokoa,
na malaika wa uso wake Kisha ndio ndio Subiri, Mungu anasema aliwakomboa Mwenyewe aje?
akawaokoa. kwa mapenzi yake na huruma zake aliwakomboa mwenyewe. mwenyewe.
Kupitia Yesu, kupitia malaika wa uso wake. Hata kama malaika wa uso wake ndiye aliyewaokoa, lakini Mungu anadai niliwaokoa mwenyewe.
ni yeye,
Lakini yeye alienda?
Hapana.
Inamaanisha kando na Mungu kuna yule ambaye anatumwa kutekeleza hayo mambo. Lakini nani hudai ya kwamba kazi hiyo ni yake?
Ni Mungu.
Ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo wakati Biblia inasema Mungu ni mwokozi wetu, kuna yule ambaye anatumwa kutekeleza ukombozi ambaye ni nani?
Yesu.
Kwa hiyo Yesu anaweza kuwa mwokozi wetu.
Naam.
Ni nani amemuidhinisha na kumpatia uweza na kazi ya kuwa mwokozi?
Mungu.
Ni Mungu. Kuna andiko katika Biblia, Matendo ya Mitume 5:31. Pole pole tu. Aji wa wokovu huo na ukombozi anamtukuza nani?
Yesu.
Ili
awe mkuu na mwokozi.
Awe mkuu Na mwokozi.
na mwokozi.
Umekamata hiyo point?
Naam.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuko pamoja mpaka hapo. Tunarudi kwa Tito 2, maana hapo kuna hoja kubwa watu wamekosea mpaka leo. Kwa hivyo, who is the great God and Savior? Amina. And who has God appointed to be a savior?
Christ Jesus.
Christ Jesus. Amen.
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 Tuko pamoja?
Pamoja.
Sasa swali inakuja. Mko tayari?
Naam.
Mko tayari? Si Tomaso alimwangalia Yesu akasema Bwana wangu na Mungu wangu. Nikuulize, Tomaso aliona nani? Aliona Yesu? Oh. Akasema Bwana wangu. Na haya ndiyo baadhi ya maandiko ambayo the Greek scholars hawajakubaliana kutumia Granville Sharp rule. Bwana wangu na kai na Mungu wangu, anasema ni mtu mmoja. Mimi ninapoangalia ile andiko, kwanza mitume walivuviwa kama Tomaso hayuko. Kwani alikuwa? Wewe, Tomaso alikuwa wakati Yesu anawavuvia? Alikuwa? Sina alitokelezea huko. Ni nini inafanyika hapa? Wewe, ni Yesu amekuja. Ah, mimi sitaamini. Wakati Yesu aliwavuvia, alikuwa? Hakuwepo. Matatizo ya kuchelewa kwa mikusanyiko ya watu wa Mungu. Anakuja baadaye. Yesu alipofufuka, kuna mambo ambayo Yesu alikuwa amewaambia wanafunzi wake wanafaa kukumbuka akifufuka. Unajua ni nini wangefaa kukumbuka? Unajua? Mathayo 12:45, angalia hiyo. Kwa nini hawakukumbuka hiyo? Ni Mathayo ama ni Yohana? Mimi sijui. Mimi nafikiri ni Yohana. Haiwezi kuwa Mathayo. John chapter 12 verse 45. John chapter 12 verse 45. Kile tuko sawa. Twende.
Nasema John 12 verses number 45. Biblia inasema naye anitazamaye mimi.
Yesu aliwaambia mitume, naye anitazamaye mimi,
anitazamaye mimi, amtazama yeye aliyenipeleka.
Ngoja. Kwa hiyo ukimwona Yesu unafaa kuona nani pia?
Mungu.
Unataka kuniambia Tomaso alikosea? Tomaso alimuona Yesu kwa mawazo yake. Yesu aliwaambia wale wanajua wanamuona nani pia?
Mungu.
Kwa hivyo John chapter 20 verse 28, Bwana wangu na Mungu wangu. Wewe unaona hao ni watu wawili wanaonekana hapo ama ni mmoja? Ni wangapi? Kulingana na mawazo ya Tomaso akitoa hiyo statement na vile ambavyo Yesu alikuwa amewaambia.
Wewe unaona Tomaso aliona wangapi? Siseme wawili. Hiwezi kuwa mmoja. Rudia andiko. Geukia jirani yako mwambie asilale wewe. John chapter 12 verse 45. Rudia.
Inasema, Mimi naye anitazamaye mimi,
Twende. Naye anitazamaye mimi,
amtazama yeye aliyenipeleka.
Kwa nini?
Inasema mimi.
Ngoja, si kusema uendelee. Kwa nini? He who sees me must also see the one who sent me. Na wauliza swali. Nani alimtuma Yesu?
Mungu.
Kuna mtu amewahi kumuona Mungu?
Hapana.
Wewe itiki, sema tu hivyo. Kuna andiko nitakutolea sasa hivi inaitwa Bible study. Tuko pamoja?
Naam.
Kuna mtu amewahi kumuona Mungu? Wacha nikutolea maandiko. Si Yesu anasema ukiniona unafaa kumuona yule amenipeleka.
Naam.
Why? Because Christ came to reveal the Father to us. Amen.
Amen.
Yesu anasema no man has seen at any Na Musa, Exodus 33:11.
time.
Angalia, si ni wewe umejiingiza kwa shimo, angalia hiyo. Hiyo utajibu aje? Wazee wa kanisa mpo? Si Yesu anasema hakuna mtu amemwona Mungu wakati wote.
Naam.
Ni mwana pekee. Haya, 33:11 Kutoka. Haya, hiyo nayo.
Exodus 33:11.
Twende.
Naye Bwana akasema na Musa Uso kwa uso, kama vile mtu asemavyo na rafiki yake.
Aje? Haya, subiri. Yohana 1:18. Si unaona hiyo inasema naye Bwana akasema na Musa
uso kwa uso.
Uso kwa uso? Kama vile mtu anazungumza na nani?
Na rafiki yake.
Si wewe ni rafiki, si mimi nakuona?
Naam.
Haya, Yohana 1:18.
Yohana 1:18.
Hey.
Hakuna mtu aliyemuona Mungu wakati wowote.
Kanyanga breki. Unataka kuniambia Yesu hakujua andiko la Kutoka 33? Hakuwa na habari. What is happening in the Bible? Wait a minute. Ni nini inaendelea kwa hii Biblia? Mkiangalia. Na nauliza, huyo ambaye Musa alimuona uso kwa uso, unaona alikuwa ni nani? Alikuwa ni Mungu yule mkuu ama alikuwa ni malaika wa uso wa Bwana Yesu?
Malaika wa uso wa Bwana Yesu.
Wacha tuthibitishe hiyo. Maana Musa akimuona Yesu amemuona Mungu mkuu. That is the correct interpretation. Sababu Exodus 33 verse 11 inasema Musa akaongea na Mungu na Bwana Haya, soma verse 20.
uso kwa uso. Verse 20 ya Kutoka.
Exodus 33 verse 20.
Inasema Kisha Akasema, huwezi kuniona uso wangu, maana mwanadamu hata niona akaishi.
nini? nini? Mungu akasema, Haya, na yule mwenye alionana na yeye uso kwa uso alikuwa ni nani? Na huyu mwenye anasema huwezi kuniona ni nani? Kizungumkuti kimeanza. Kwa hiyo tukubalianeni, katika hii Biblia kuna yule haonekani na kuna yule anafanyaje?
Anaonekana.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo Musa aliongea na nani uso kwa uso ukiangalia? Ni Yesu. Tunaweza onyesha kwa Biblia. Kwanza, huyu Yesu ndiye alikuwa malaika aliyowatoa katika nchi gani?
Misri.
Misri. Ndiye aliyowatoa. Na alipowatoa katika nchi ya Misri akatangaza. Akatangaza. Judges chapter 2 verse 1 and 2. Hii mada ni nzuri. Mnaonaje? Inataka wakati watu wametulia. Nimekutana na watu wengi wanasema unajua Musa alionana na Mungu Baba, wakaongea na Mungu Baba. That is a wrong interpretation. Ndio unaona leo katika Tito 2:13 wanatuambia ati utukufu ni wa Mungu mkuu na huyo Mungu mkuu ni Yesu. Wrong interpretation of the scriptures. Mungu mkuu ako na utukufu wake, ukweli uongo?
Kweli.
Nakuja kujenga mada, utukufu wa Mungu mkuu ni nani? Hapo ndio nakuja kuonyesha. The great glory of God is manifested in who? In Jesus. That is Titus chapter 2 verse 11. And that is the theme. Hiyo ndio theme. Hiyo ndio mada ya kwamba utukufu wa Mungu mkuu ni Yesu. Hiyo ndio mada Paulo alikuwa anazungumzia. Anasema Mungu mkuu ndiye Yesu. Hapana, utukufu wa huyo Mungu mkuu ndiye huyo Yesu. Ngoja tu, nakuja nikujengee hoja, lakini kwanza mmesema ni nani aliongea na Musa uso kwa uso? Anaitwa Bwana. Ni nani huyo? Ni Yesu, eh? Hebu soma Judges, tuulize Gideon, na wewe unasemaje? Judges chapter 2 verse 1.
Inasema, Kisha malaika wa Bwana alikwea juu kutoka Gilgali kwenda Bokimu.
Twende. alafu Kisha
akasema, mimi nitawaleta ninyi mkwee juu kutoka nchi ya Misri.
Akasema mimi
nimewaleta ninyi mkwee. Malaika wa Bwana
anasema mimi nimewaleta mtoke katika kisha
nchi ya Misri, nami niwalete hata nchi niliyowapia baba zenu.
Subiri, huyo ni nani aliwatoa?
Malaika.
Na huyu malaika wa uso wa Mungu ni nani alimuidhinisha na kumpatia mamlaka ya kuwa mwokozi? So ni nani ndiye mwokozi?
Mungu.
Ni nani ametukuzwa naye awe mwokozi?
Yesu.
Yesu. Na huyu Yesu malaika wa uso wa Mungu anaweza kuwa anatumia jina la Mungu.
Naam.
Exodus 23 verse 20. Exodus 23 verse 20.
Bible inasema.
Bible inasemaje?
Tazama, Mimi namtuma malaika aende mbele yako, ili akulinde njiani, na kukupeleka mpaka mahali pale nilipokutengenezea.
nini? ndio, akulinde njiani Mungu anamwambia Musa, nimemtuma malaika awalinde njiani mpaka mahali ambapo nimekutengenezea. Wewe ungeendelea tu.
Jitunzeni mbele yake.
Jitunzeni mbele za huyo malaika.
Msikize sauti yake.
Sikieni sauti yake,
wala msimtie kisirani.
Kwa nini?
Maana hata wasamia makosa yenu.
Ako na uwezo wa kusamehe dhambi.
Kwa kuwa jina langu limo ndani yake.
Wewe unaona huyo ni nani? Ni Gabrieli eh?
Yesu.
Kwa hiyo tunaweza kukubali ya kwamba Yesu anatumia jina la nani?
Jina la Baba.
Na Yesu ameidhinishwa na Baba awe mkuu na Kwa hiyo maandiko yanaposema katika Tito 2:13, na hapa ndio kuna upungufu mkubwa wa Greek scholars.
Mwokozi.
Wacha niwaambie siri. Shule za theolojia za leo na shule ambazo Dada White na Waadventista walitakiwa kuweka zilikuwa ziwe tofauti kwa namna hii. Shule za kusomea Biblia ambazo za Kiadventista zilikuwa zitumie kitu kinaitwa the proof text method. Amen.
Amen.
Lakini shule ambazo ni za evangelicals, maana ukisoma hawa wanaitwa Greek scholars. Hawasomee majina yao hapa, wako wengi tu. Wanatumia kitu kinaitwa historical grammatical method. Andika mahali. Hiyo ndio ya kwanza wanatumia. Historical grammatical method. Wanaangalia grammar na history. Wanaingia katika Greek kuangalia grammar. Sawa? Jambo la pili, wanatumia kitu kinaitwa historical critical method. Eh? Ati historical Ati mvua ilinyesha wakati wa Nuhu dunia yote.
critical method.
Hebu tufanye hiyo kitu tuone kama ni ukweli. Wanakufanyia operation mpaka unaona hiyo mvua ilinyesha tu hapo mahali hiyo safina ilikuwa peke yake. Wanasema ni dunia yote. Hakuna scholar wa Greek anaweza amini hiyo. Leo sababu ya historical critical method. Inaitwa higher critical, higher critique. Inaitwa wake ni infidel. Wanafanya kitu kinaitwa higher thinking, higher critical criticism of the scriptures. Wanatumia mawazo eh? Na nyinyi mnaonaje? Wewe unaona Mungu anaweza toa mwana wake akufe kwa ajili yetu? Ni nani anaweza toa kijana yake auawe hapa? Meanza critical eh? Na kwa sababu Mungu alimtoa mwanawe akakufa kwa ajili ya dhambi zako, nataka kuniambia utendage dhambi? Mbona bado iko? Kwa hivyo kitu ambacho Mungu alifanya kwa kifupi, wanafanya kitu kinaitwa critique. They are criticizing and critiquing the scriptures wakitumia philosophical deductions and methods.
methods,
Great philosophers kama ukina Stoic, watu kama nani hawa, Plato na wengine, wakina Charles Darwin, wale ni wa vitu vinaitwa evolution theory na wengine. Lakini kuna Greek scholars ambao wamefanya criticism ya Biblia. Kwa hivyo wanapofika katika mada za Biblia, na ninaona katika shule zote za higher education kuna kitu kinaitwa philosophy of education. Philosophy lazima watu wasome, hata kama hutaki, hiyo ni unit. Kwa hivyo inalingana vile unajua maandiko. Utakorogwa akili na lecturer. Na lecturer yeye amini kuna Mungu. Yeye kazi yake ni kufundisha, kumaki mitihani. Yeye anaitwa free thinker. Na ninasimama ku lecture philosophy. Dada White anatushauri ya kwamba shule zetu zile ambazo zilikuwa ziwekwe Zilikuwa zitumie kitu kinaitwa proof text method. William Miller alikuwa mkulima, Ellen G. White alikuwa standard 3 dropout, na wale ambao wanaitwa the Millerites, okina Uriah Smith, James White, Charles Fitch,
Hiram Edson,
Hiram Edson na wengine, Josiah Litch, walikuwa ni watu ambao they were not scholars, lakini walileta ukweli mwingi.
Josiah Litch.
Mungu aliwatumia, maana they allowed the scriptures to be their own interpreters. Mungu akawajalia neema. They were just comparing scripture with Amina.
scripture. Amen.
Tuko pamoja?
Pamoja.
Kwa hivyo mtu asikutishe ati wewe hujasoma Giriki, ati mimi naelewa kai kai. Nitakusomea, hakuna skola wa Kigiriki hata moja wanakubaliana na Granville Sharp Rule, hakuna hata moja. Na hii kitu nitaendeleza part 3, si lazima iwe hapa, maana kuna vitu nataka kuwekea watu kwa screen waelewe nasema nini. Sijamaliza mada, naingia second quarter ya hii mada. Sasa ikiwa malaika ndiye aliyewatanguliza kutoka Israeli, kwa hivyo huyu ambaye anaitwa Tomaso anapomwona Yesu anasema Bwana wangu na Alitakiwa kuona nani mwingine akifunuliwa na Yesu?
wangu. Mungu.
Mungu. Sasa katika Tito Yesu amekuja kufunua utukufu wa Mungu Baba. Ukweli uongo? Ibrania 1:2. Is it true that Christ has revealed to us the glory of the great God? Is it true?
Very true.
Ni ukweli.
Kweli.
Tunatumia tu maandiko, sawa?
Naam.
Haya, soma.
Inasema Hebrews 1:2.
Twende. Twende.
Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii, na kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana,
Ndio. Ndio. Amen. He has spoken to us through his son.
Aliyemweka kuwa mrithi wa yote, tena kwa yeye aliufanya ulimwengu.
Kwa yeye mwana. Nani alifanya ulimwengu? Wewe somanga andiko context. Tena nani muumbaji?
Mungu.
Alitumia nani?
Yesu.
Correct. Ndio hiyo tumesoma hapo. Angalia verse 3.
Verse 3 inasema yeye kwa kuwa ni mgao wa utukufu wake.
Si mgao, unajua hatugawi vitu.
Naam. Mgao, the express image.
Mng'ao. Asante, asante mtumishi. Yeye Yesu kwa kuwa ni mng'ao wa nini?
Yeye kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake Na chapa ya nafsi yake.
na nini? Subiri, Kiingereza inasema
the express.
Kabla hujafika hapo. He is the express image of his father's person and the Soma. Soma King James. Kuna point nataka kuestablish hapo. That Jesus is not just the Son of God. He is the express image of his father's person. Hebu soma. Hapo kwa hiyo verse 2.
Who being the brightness of his glory.
Haya, hapo ndio nilikuwa nataka. So Christ is the brightness of his father's Amen.
glory.
Kwa hivyo Yesu ni mng'ao wa nini?
Utukufu wa Baba.
Haya, swali. Musa aliwahi kumuuliza Mungu, nataka unionyeshe utukufu wako?
Naam.
Aliwahi?
Aliwahi.
Aliona? Was there a time in the scriptures when Moses asked God, show me your glory?
Yes.
Aliona? Nakuuliza swali, aliona? Ni nani ndiyo utukufu wa Mungu? Kwa hivyo Musa aliona nani? Correct. Uko sawa? Aliona, correct. Musa aliona Yesu, correct. Kwa nini alimuona Yesu lakini si Mungu Baba? Na alimwambia Mungu, nionyeshe utukufu wako. Mbona anamuona Yesu? Kwa maana Yesu ndiye mng'ao wa
utukufu wa Baba.
Correct. Ule baba akishuka kila mtu amekuwa maiti. Kwa hivyo huyu lazima ashuke alete mng'ao ule tumuone. Ndio naona Tomaso akasema Bwana wangu, oh, na Mungu wangu. Ah, hata nimemwona pia Mungu ndani yako. Kwa hivyo ni wangapi wanaonekana na Tomaso?
Wawili.
There are two, si mmoja. And that is the, hiyo ndio sababu Granville Sharp Rule iko na upungufu. Haitumii scripture. Let the scripture interpret itself. Ukienda Exodus 34, umepata mahali Musa anasema?
Exodus 34 verses number 5.
Sikilizeni Exodus 34 verse 5.
Inasema Bwana akashuka ndani ya lile wingu.
Twende. Bwana
Verse 6.
Mahali Musa anauliza.
Ndiyo hapo anauliza.
Haya, soma.
Bwana akashuka ndani ya lile wingu, akasimama pamoja naye huko akalitangaza jina la Bwana.
Ndiyo. Ngoja. Ati Bwana akashuka na pamoja katika
wingu.
Pamoja na nani?
Pamoja naye, huku akilitangaza jina la Bwana.
Alafu Wewe huoni ile andiko pekee yake inafaa kukusaidia? Ati Bwana akashuka akatangaza jina la nani? Haya, huyu ni Bwana mgani na anatangaza jina la Bwana mgani? Mpaka hapo. Wewe huoni hapo kuna watu wawili? Kuna yule anashuka katika utukufu, alafu anakuja kutangazia Musa jina la nani?
Bwana.
Wewe hujasoma mahali nilikuwa nataka nionyeshe utukufu wako. Ulikuwa unaniambia umepata, sio hiyo. Amina. Hilo andiko liko wapi? Hilo andiko linapatikana katika Exodus chapter number ni 16. Wapi hilo andiko? Ni 30 kitu wewe. Ni hapo 30, 33 verse 18. Anzia 17.
Inasema Bwana akamwambia Musa, nitafanya na neno hili ulilolinena, kwa maana umepata neema mbele zangu.
Bwana akamwambia Musa, ndio, 18.
18 inasema
Musa akasema,
na kusihi unionyeshe utukufu wako.
I beseech thee, show me your Aendelea.
glory. Akasema, nitapitisha wema wangu wote mbele yako, nami nitalitangaza jina la Bwana mbele yako.
kisha Musa alitaka kuona utukufu wa nani?
Wa Mungu.
Mungu akamwambia huwezi kuona. Kwa hivyo kuna kitu ambacho lazima kifanyike. Lazima nikusimamishe juu ya mwamba. Jo, mwamba ni nani? Soma verse 21.
Verse 21.
Anzia 20.
Verse 20 inasema kisha akasema huwezi kuniona uso wangu, maana mwanadamu hata niona akaishi.
21.
21. Bwana akasema Tazama, Hapa pana mahali karibu nami, nawe utasimama juu ya mwamba.
nini? nini? Subiri, atasimama juu ya Kwa hiyo ndio uone utukufu wa Mungu Baba, lazima uinuliwe na nani?
mwamba. Na Yesu.
Mwamba, huyu mwamba ndio anatuwezesha kuona utukufu wa Mungu Baba. Maana utukufu wa Mungu Baba, it is embodied in Christ himself. Kuna andiko moja tumeona pale nyuma na mtumishi nikacheka sana. Unajua kuna watu wanasema ukifuata mfano, ukimfuata Mwakemo anasema, unajua Yesu ndiye alikuwa Mungu katika Agano la Kale. Yeye hajawahi kuona malaika wa uso wa Mungu, hajawahi. Yeye anasemanga Yesu ndiye Mungu katika Agano la Kale. Hako anaitwa Yesu huko, lakini katika Agano Jipya anaitwa Yesu ndiye Mungu. Kamuuliza, oh. Unajua sasa hiyo anatoa points. Kama wewe ni mnyonge kiimani unainuliwa mapema. Nikatoa andiko la Samueli wa kwanza. Ilikuwa ni ngapi? 22:2. Nikuulize, kuna watu wanaweza kutoa maandiko mengi katika Old Testament, eh? Ati Mungu wangu ndiye mwamba wangu, ndiye mwokozi wangu, si ndio? Soma maandiko kama hayo. Lakini kuna andiko moja hutasikia wakisoma. Gani? Soma. Ngoja kidogo. Nimesema andiko gani? Na andiko moja hapa. Samueli ni wa pili. Nilisema wa kwanza, eh?
Naam.
2 Samuel 22 verse 3. Na uone manabii na mitume wote wanaongea lugha moja. Angalia ile andiko inasemaje?
Inasema kutoka huko
2 Samuel 22 verse 3. 2 Samuel chapter number 22 and verses number 3.
Inasema wa mwamba wangu, wa mwamba wangu, nitamwamini yeye.
Mungu Mungu ndio, Subiri. Anasema nini? Mungu Haya, mwamba ni nani?
wa mwamba wangu. Yesu.
Kwa hiyo Yesu ako na Mungu wake.
Ako na Mungu wake.
Ni nini ambacho Samueli alijua kuhusiana na mwamba wake?
Mwamba wake uko na Mungu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ni nini ambacho Samueli alijua kuhusu mwamba wake? Sio ni rahisi, mnafaa kunijibu tu niendelee. Ni nini Samueli alijua kuhusu mwamba wake? Kwa hiyo aya.
Na Mungu wake.
Alijua ya kwamba mwamba wake Ako na Mungu wake.
una Mungu wake.
Sasa mwamba wake ni nani? Yesu. Hiyo ni Wakorintho wa kwanza 10. Inasema wote wakaunywa mwamba ule ule uliofuata. Na mwamba ule ulikuwa ni Kwa hivyo Samueli anasema Mungu wa mwamba wangu.
Kristo Yesu.
Je, anazungumza kama mitume katika Agano Jipya? Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Mwasoma maandiko kama hayo? Correct. Kwa hivyo swali linakuja, utukufu uko na nani? Ni nani anafunua utukufu wa Mungu duniani?
Yesu.
Sasa hebu nisomee Tito 2:11, 13. Soma tujenge mada. Nimeingia katika third quarter.
Tito
2
2:13.
13.
Tukilitazamia tumaini lenye baraka Na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu.
na nini? Hiyo ni tafsiri mbaya. Na mafunuo ya utukufu wa Mungu mkuu na Mwokozi wetu Kristo Yesu.
Kristo Yesu.
Ninamalizia, si ndio?
Naam.
Soma King James inasema looking for that blessed hope and the appearance of the great God and Savior, comma, Jesus Christ.
of the great
Haya, tumia dakika moja unisikize. Nisikize, nikueleze kitu. Looking for that blessed hope and the appearing and the glorious appearing of the great God. King James ikasema glorious, lakini katika original manuscript inasema and the glory of the great God and Savior, comma, Jesus Christ. Kwa hivyo Yesu akikuja, what is appearing? The glory of the great God and Savior, comma, Jesus Christ. Hilo andiko linatufundisha nini? Who is the glory of the great God and Savior?
Jesus Christ.
Si ndio imemaliza hapo ikisema kwa koma, koma, Jesus Christ. Wewe huoni hiyo andiko? Huoni? Looking for that blessed hope and the appearing of the great and the appearing of the glory of the great God. The glory of the great God and Savior. Nikuulize, Yesu akirudi mara ya pili, ni Mungu Baba atashuka pia? Mungu Baba atashuka kwa hiyo company? Haya, kwa haraka. How will the glory of the great God appear? It is in Christ Jesus. Matthew 16 verse 27. Ama mimi ndio naona hizi vitu ni rahisi peke yangu. Mnaona hizi vitu naona kweli? Na wauliza hivi, utukufu wa Mungu wetu mkuu utafunuliwaje Yesu akishuka? Angalia Matthew 16 verse 27. Twende.
Kwa sababu mwana wa Adamu atakuja katika utukufu wa Baba yake.
Ngoja, ati mwana wa Adamu
atakuja katika utukufu wa Baba yake, pamoja na malaika zake, ndipo atakapomulipa kila mtu kwa kadri ya matendo yake.
ndio, ndio, Ati mwana wa Adam, the appearing of the glory of the great God. How does the glory of the great God appear? It is through Christ. Yesu ndiye anashuka na huo utukufu wa Baba. Kwani hamuoni? Ndio naona Tito inasema nini? Na mafunuo ya utukufu wa Mungu mkuu na Mwokozi wetu kama Yesu Kristo. Mafunuo ya utukufu wa Mungu wetu mkuu ni Yesu. Kwani wewe huoni hilo andiko? Hujaona mpaka hapo? Umeona? Umeona? Kwa hiyo hilo andiko linataja wawili ama mmoja? Hilo andiko la Tito limetaja Yesu na Mungu, ama limetaja ya kwamba Yesu ndiye huyo Mungu mkuu? Hilo andiko limetaja wawili. Paulo na tunaweza tumia maandiko mengine kuonyesha kwamba Paulo na mitume walielewa hivyo. Tunaweza tumia tu maandiko mengine. Niko karibu kumaliza. Niko karibu kumaliza, angalia.
Niko karibu kumaliza. Naenda kusoma katika kitabu cha Yuda 1:25. Angalia. Tuko pamoja Wambua. Unaandika wapi? Yuda 1:25, twende.
Yuda 1:25.
Jude chapter 1 verse 25.
Yeye aliye Mungu pekee,
To the only wise God,
Mwokozi wetu kwa Yesu Kristo Bwana wetu.
Umesikia hiyo? Sasa ukitumia Granville Sharp Rule hapa imegonga mwamba. Maana hapa imetumia na, imetumia kai. Lakini imetaja wangapi? Si ndio imetaja wawili?
Naam.
Imesema nini? Yeye aliye Mungu pekee,
Yeye aliye Mungu pekee, Mwokozi wetu kwa Yesu Kristo Bwana wetu.
koma, Kwa hiyo huyo Mungu pekee ni nani? Ambaye ni Mwokozi wetu ni nani? Wewe ni nani? Yeye aliye Mungu pekee, koma, Mwokozi wetu kwa
Yesu Kristo Bwana wetu.
Nani ndiye Mungu pekee Mwokozi wetu?
Mungu Baba.
Si ndio? Na ni Mwokozi wetu kivipi? Kwa Yesu Kristo. Kwani huoni hao ni wawili ama ni mmoja?
Wawili.
Bwana wangu na Mungu wangu. Aliyeniona mimi
amemuona Baba.
Wengine wasema unajua Yesu ndiye Mungu Baba, hakuna mwingine, ni huyo tu. Ameshavaa mwili. Nilikuwa nauliza Mwakemwa siku nyingine, huyo jamaa amechanganyikiwa sana. Sijui kama mnamsikizanga. Anasema Yesu ni Baba, Mwana na Roho combined. Wote watatu wanaitwa Yesu. Kwa hiyo Baba ni Yesu jina lake, na Mwana anapokuja duniani anapewa jina Yesu. Kwa hiyo mbinguni wamebaki wawili, na alisema ya kwamba wakiwa watatu wanaitwa Yesu. Sasa mmoja ameteremka, mtume
mtumwa na mtume wa Yesu Kristo, kwa wale waliopata imani moja na sisi yenye dhamani katika hali ya Mungu wetu,
ndio, katika hali ya Mungu wetu
na Mwokozi Yesu Kristo,
katika hali ya
Mungu wetu na Mwokozi.
nani? Kwa hiyo wanasahau Baba, wanaondoa Baba kwenye picture, wanasema Yesu ndiye yule yule Mungu mkuu. Wamekosea. Maana tunaweza kutumia maandiko mengine ituonyeshe. Sasa nikupatie ingine pengine mbili za mwisho. Tusome Titus chapter 3 verse 4.
Tito 3:4. Lakini wema wake Mwokozi wetu Mungu na upendo wake kwa wanadamu ulipofunuliwa alituokoa, si kwa sababu ya matendo ya haki.
Ngoja, ati ni nani alituokoa?
Mwokozi wetu Mungu.
Unajua unaweza jenga mada ambayo ni hafifu kwenye hilo andiko. Inasema lakini wema wake Mwokozi wetu
Mungu.
Mungu aliyetajwa pale ni nani? Na tumeanza kutoka kwa Old Testament. Nani anajiita Mwokozi? Ni Mungu. Na anatuokoa kupitia nani?
Yesu.
Yesu. Na tumeona walitolewa Misri kupitia malaika wa uso wake.
wa
Sasa hapa inasema lakini wema wake Mwokozi wetu Mungu, koma, na upendo wake kwa wanadamu ulipofunuliwa, koma, alifanyeje?
Alituokoa.
Kuna andiko lolote kwa Biblia inatuonyesha Mungu alipenda dunia akatuokoa? Utaenda kwa gani?
John 3.
John 3:16, kwa maana jinsi
Mungu aliupenda ulimwengu
akatuokoa
hadi
akamtuma mwanawe Kwa hivyo swali, Tito anazungumzia nani huyu aliyeupenda ulimwengu akatuokoa?
wa pekee. Baba.
Ni Mungu Baba. Lakini watoto wakisema na hey, Yesu ndiye Mwokozi, ndiye Mungu. Wrong interpretation. Nataka nimalize. Tumekubaliana ya kwamba Musa alikuwa anaongea na Yesu uso kwa uso. Amen. Nani alishuka mlima Sinai?
Yesu.
Mungu Baba amewahi teremka hii dunia akaongea na watu? Hebu enda Exodus 24, alafu tutasoma Judges nifunge. Only two verses namaliza. Exodus 24 1:17. Takuwa nimetoka hapa sasa hivi.
Exodus 24 verse number 15. Musa akapanda mlimani. Lile wingu likaufunikiza mlima.
Na huo utukufu wa Bwana ukakaa juu ya mlima wa Sinai, lile wingu likanifunikiza siku 6, na siku ya 7 Akamuita Musa toka kati ya lile wingu.
Ndio. Akafanyaje? Swali, ni nini ilikuwa mlimani Sinai? Utukufu wa nani?
Mungu.
Ni Mungu alikuwa ama ni utukufu?
Utukufu.
Unajua kuna watu wanaweza toa nukuu ya Dada White. Unafaa kuwa msomi. Ati on Mount Sinai the Father and the Son stood side by side. Eh? Wewe kusoma nukuu kama hiyo? Ama turudi hapa saa 8 tuzifanyie operation. Hapa tumekuwa sana eh? Na hizi mada nafikiri tumezungumza sana watumishi. Mko na vitabu mahali mnaandika? Leo nataka kufanya operation hapa kwenu kwanza. Nataka kuona ni akina nani huwa naandika notes zile napeana. Hiyo ndio kitu ya kwanza nitataka kujua. Na mnitafutie kiboko. Nitataka kujua ni akina nani huwa wanaandika na ni nani huwa hawaandiki. Nasikia Wambua, yako iko? Oh, uko na bahati. Maana hizi mada ni vizuri tunaporudia tayari na wewe kuna vile ambavyo umesoma ukirudia rudia inakuwa rahisi, si ndio mzee? Si ndio watu wa Mungu? Nimesema nasoma maandiko mawili ninatoka hapa. Mlima Sinai ni utukufu wa Mungu ulikuwepo pale, si ndio? Sasa angalia kitu ambacho watu hawajawahi kujua, ya kwamba mlima Sinai yule aliyeteremka katika wingu alikuwa ni Kristo. It was Christ himself that spoke from Mount Sinai. The Father has never stepped on that mountain. Hata kama kuna quotation ambayo watu wanaitumia vibaya, and the Father and the Son stood side by side. Nikuulize, Mungu anaweza kutoshea hii dunia ndiye asimame hapo? How are we to understand even Ellen White quotations on this topic? If the Father stood side by side, nani aliachwa mbinguni? Wacha nisikujaze mambo mengi. Siniwache hiyo hapo, nitarudi baadaye. Wacha nikusomee Judges nifunge. Judges chapter 6 anzia verses number 20. Ama ukipenda verse 19, hapo ndio ninafungia, hilo ndilo andiko langu la mwisho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumekubaliana ya kwamba Musa aliona utukufu wa Mungu, si ndio? Na Paulo anasema utukufu wa Mungu unafunuliwa katika uso wa nani? Wa Yesu. Yesu ndiye anatuletea utukufu wa Mungu, si ndio?
Naam.
Tuko pamoja?
Kwa pamoja.
Are we together?
Together.
Amen.
Amen.
Aya, soma Judges chapter 6 anzia 19.
Judges chapter 6, inasema Basi Gideoni akaingia ndani,
Ndio. Gideon akaingia ndani ya nyumba, akachinja mbuzi
akaandaa mwanambuzi, na mikate isiyotiwa chachu ya efa ya unga, akaitia ile nyama katika kikapu, akautia mchuzi katika nyungu, akamletea hapo nje chini ya mwaloni.
kisha alafu Ni nani alikuwa anamletea? Aliletea nani? Endelea.
Inasema akautia mchuzi katika nyungu, akamletea hapo nje chini ya mwaloni, akampa.
Ndio. Kisha Alafu Malaika wa Mungu Gideon, alafu
naye malaika wa Mungu akamwambia twae nyama na mikate isiyotiwa chachu, uweke juu ya mwamba huu,
weka juu ya mwamba huu,
ukaumwage huu mchuzi.
That is the angel of the Lord conversing with who?
Gideon.
Gideon. Asikia sasa.
Akafanya hivyo.
Alafu
ndipo malaika wa Bwana akanyosha ncha ya fimbo ile iliyokuwa mkononi mwake, akaigeuza ile nyama na ile mikate, moto ukatoka mwambani ukaiteketeza ile nyama na mikate.
kisha alafu Kisha
malaika wa Bwana akaondoka mbele ya macho yake.
Alafu
Gideoni ya kuwa ni malaika wa Bwana.
akaona Akaona ya kwamba ni Mungu.
Ni malaika wa Bwana.
Kisha
Gideoni akasema, ole wangu, ee Bwana Mungu, kwa kuwa nimemwona Bwana uso kwa uso.
ole wangu, Nikuulize, alikuwa anaona nani hapo? Alikuwa anaona malaika wa Bwana, lakini yeye anasema nimemwona nani?
Mungu.
Bwana uso kwa uso. Kwa nini alisema ole wangu? Maana Musa aliambiwa huwezi kuniona mimi Mungu mkuu
ukaishi.
Sasa Gideon alijua hata yeye anaenda kukufa. Sikia vile malaika alimwambia.
Bwana akamwambia, amani iwe pamoja nawe.
Subiri, amani iwe pamoja nawe. Na huyu Bwana ambaye anamwambia ni nani?
Yes.
Ambaye ni malaika wa ambaye anaitwa Bwana akamwambia Gideoni, twende.
uso wa Bwana, Usiogope.
Usiogope, hautakufa.
Hautakufa.
Hautakufa. Kwa nini anamwambia hutakufa? Na Musa aliambiwa na Mungu ukiniona utakufa. Inamaanisha Gideoni aliona nani?
Yesu.
Hakuona nani?
Mungu.
Aliona nani?
Yesu.
Hakuona nani?
Mungu.
Kwa hiyo alimuona Yesu, hakufa. Kama angemwona Mungu angekufa. Musa alimuona Yesu, hakumuona Mungu. Kwa hivyo Yesu anaposema hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote, ako sawa ama amekosea? Correct. Kwa hivyo Yesu ndiye anatufunulia utukufu wa Mungu. Na ninaona Tito 2:13 nasema wakati Yesu anateremka, atateremka katika utukufu wa Baba yake. Umeelewa? Maana utukufu wa Baba ni Yesu. Amina. Amina. Tomaso akasema alipomwona Yesu akakumbuka mapema akasema, Bwana wangu na Mungu wangu. Unaona Tomaso kwa mawazo yake alitakiwa awe ameona wangapi? Wawili. Tunapomwona Yesu tunafaa kumuona baba yake aliye mtu. Bwana abariki sana, amani ya Mungu iwe pamoja nanyi. Tunaomba. Baba na Mungu wetu, jina lako litukuzwe. Umetufundisha mengi, endelea kutusaidia tukae imara katika imani, tusije tukachukuliwa na kila upepo wa elimu na mafundisho ambayo sasa yamewakumba wengi miongoni hata mwa wana matengenezo. Neema yako itutoshe. Endelea kutubariki katika sabato ya leo, mapenzi yako yakitimizwa kwa kila jambo, kupitia jina la Yesu tumeomba.
Amen.
Amina.